Hawa vijana kusema kweli maisha yao imebadilika.
Umeona mabadiliko gani katika maisha ya vijana baada ya kujikita katika miradi yenu?
Nikisema vijana nitaongelelea participants na pia nitaongelelea the local service providers, that is the LSPs wenye wanasimamiwa na Living Woods kwenye huu mradi. Kuna kundi la vijana pale Dabaso, wakati waliingia kwenye mradi waliingia kama walikuwa wanafanya mangrove restoration na mambo na adventures, kuzungusha wale wazungu wakikuja. Lakini YISA ilipokuja wakaongeleshwa na kila kitu. Kwa sasa hivi wale vijana wako na zaidi ya cages 100 za crabs. Na wako na soko, wako na ile ready market. Wakitoa crabs zao wanauza moja, kilo moja kwa 1,000 kule hizo hoteli za Watamu.
Hotels. Okay.
Na hawa vijana kusema kweli maisha yao imebadilika kuweza kuongeza ile mapato yako. Sasa tumeona tangu tuingie kwenye huu mradi, kwa hakika maisha ya vijana imebadilika. Na pia tukikuja kuingia kwenye the LSPs ambao pia ni vijana wenye tunatumia kama walimu kwenye huu mradi kwa wanafunza wale participants, maisha yao imebadilika pakubwa. Wameweza kugain skills zenye hawakuwa wanako nazo. Kama kwa sasa kwa kutengeneza hizi crab cages, at least wamegain ile skill kwa sasa. Ni kijana hakuwa na ile ujuzi, lakini kwa sasa hivi anaweza kutengenezea ile crab ambayo hiyo inawapea plus. So I think hii mradi wa YISA ilipokuja ilikuja na impact kwa hawa vijana.